Wakati wa mabadiliko katika taifa la Kenya umefika. Na wewe kama ni mtu wa jamii yangu, jamii ya Mbaluya, ujue kwamba taifa la Kenya lote linakuangalia wewe. Maana Wakenya wanajua kama kuna mtu ambaye amenyanyaswa na kuumizwa tangu tupate uhuru ni jamii ya Mluya. Jamii namba 2 katika idadi ya watu, watu wako na wasomi, lakini tumekosa viongozi wa kisiasa wala ambao wanapeleka tumbo zao kule mbele, wanakuja wanatutisha ati hao ni namba 3, lakini namba 3 haionekani kwenye maisha ya watu wetu. Sisi tumekuwa watu ambao kama kuna kazi mbaya mbaya, kazi ya nyumba nyumbani, kazi ya kuchimba makaburi, kazi ya kufanya watchman, kazi ile kidogo kidogo ile ambayo ina faida, wanatafuta Mluya. Lazima turegeshe sasa hadhi na heshima ya jamii yetu. Watu wetu next year sisi tunajipanga vizuri. Na mimi sitaki mtu yoyote akuwe na wasiwasi ya kwamba sisi tutakuja kugawanyika. Sisi sio wajinga. Sisi tuliona Moi akitawala na asilimia kidogo 35% peke yake, kwa sababu viongozi wa upinzani wakiwemo Jaramogi Oginga Odinga, kina Matiba, kina Mwai Kibaki walikuwa wamegawanyika, wakatupa kura. Moi alikuwa anapata minimum au anapata majority, anapata kuwa president. Kuna wakati Moi alipata 33%, upinzani combined ilikuwa 67%, lakini yeye akatutawala. Sisi sio wajinga. Wale viongozi ambao tuko kwa upinzani, United Opposition na Linda Mwananchi, tunajua tuko na jukumu kwa mkazi wa Kenya kuhakikisha kwamba Ruto hawezi pata miaka mingine 5. Na mimi sitaki muzee uoga. Kuna wengine mmeambiwa na mnaamini ya kwamba huwezi kumuondoa rais kwa kiti. Inawezekana. Na kumtoa Ruto ni rahisi sana. Sisi tuko tayari kumng'oa, maana tukiangalia formula, yeye mwenyewe anapenda kupanga watu kwa minajili ya kikabila. Mimi nimeona kabila zote ambazo alikuwa anategemea zote, hakuna hata moja anasimama na yeye. Mpaka juzi alienda kule Kapsabet akaanza kulia machozi na yeye ni president. Yeye mwenyewe ameona anaenda nyumbani. Mbona watu wa Bumula muoni kwamba anaenda nyumbani? Mnaona muoni? Mnaona muoni? Na Rais Ruto, wacha nikwambie, katika demokrasia ni kama mpira ule wa soka tunaangalia hata Premier League. Kuna timu ya pande hii na timu ya pande hii na kuna referee. Timu moja haiwezi kwenda kutafuta referee ama watafutana kwa watu 12 wachimbe mashimo kwa uwanja eti ndio ushinde. Saa hizi Ruto vile tunaongea amefungua mipaka, anapatia watu kura, anawapatia IDs wageni kutoka taifa la nje, kutoka kule Somalia, kutoka Saudi Sudan, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, ili atapate kura ya kuja kutawala Kenya. Huwezi kupatiwa idhini ya kutawala taifa la Kenya na wageni. Wakenya wenyewe lazima wachague president wao. Sio ama namna gani watu yangu? Wewe ukipiga hesabu na uone haingii, kuwa muungwana, kuwa muungwana, hakuna makosa kusalimu amri ama namna gani? Ukiona Wakenya wamesema hawakutaki, fanya miaka yako imebaki 1.5, ung'atuke, uende nyumbani, utakaa kama rais mstaafu kama vile Uhuru Kenyatta anakaa. Makosa iko wapi hapo? Lakini mambo ya kwenda kuletea wageni kutoka mataifa nyingine wakuja wapige kura hawa. Hawa jamaa wanawapatia vitambulisho wakati mnafanya recruitment ya polisi. Wanaleta ID yao mnaingiza kwa polisi. Wakati ya jeshi wanaleta ID mnaleta kwa jeshi. Wakati ya walimu wanaleta vitambulisho. Hawa watu wamekuwa na haki sawa sawa na Wakenya ambao wamezaliwa hapa. Wamechukua nafasi zote, wamemaliza. Itafika mahali jeshi la Kenya lenyewe litasimamiwa na mtu kutoka nje, kwa sababu ya upumbavu ya kupeana vitambulisho kwa wageni kutoka wageni kutoka mataifa ya nje. Na sisi watu wangu, mimi ni governor, na governor ako tu sawa. Governor anapewa tu pesa mingi. Governor ako na security mingi. Governor ako na magari mingi. Hata huwa anashangaa huyu anatembea, naweza kwenda nyumbani nikae na nyamazi nitakuwa tu sawa sawa. Lakini nitakaa namna gani sawa sawa kama watu wa Bumula wako na shida? Itakuwa na maana yote kweli? Ndio unaona wengine wetu tumeweka maisha yetu hatarini kuongea kwa niaba ya mwananchi wa kawaida. Kwa sababu hata hapa Bungoma mlichagua viongozi karibu 12 ama ni 9. Hawa wajumbe ni wawili tu. Huyu Jack Wamboka na Majimbo Kalasinga. Hao ndio wanaongea sauti ya mwananchi. Hao wengine wote hao wote wamekuwa ni matope, wanaongea sauti ya nani? Ya Kasongo. Watu wangu mimi nawaambia hapa Bumula leo, kama mnanisikia, Mtu asikwambie kwamba anangoja ngoja ifike next year. Akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Saa hizi mnaumia, wanakula wakati ya kura utasema hapana, kwenda panga panga mambo. Hakuna kupanga mambo. You have to risk something for the people, si ndio? Hawa watu wamechelewa. Kama kuna mtu ambaye hayuko kwa timu yetu, watu wetu, next year msimpatie kura. Tumeelewana? Maana hao ndio wanapanga kunyanyasa watu wetu. Saa hizi tumeangalia mambo ya budget, nimekuwa naonyesha budget. Budget ya Kenya ni 4.7 trillion. Kwa hiyo pesa yote, ile pesa ambayo inakuja magharibi, kaunti za Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, inatoshana na pesa ambayo inaenda kwa constituency moja inaitwa Kikuyu, ila Kimani Ichung'wah. One. Sisi wote ati ni rika moja Kimani Ichung'wah. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Ndiposa tumesema bandu befwe sese natembea ndi kumbongi simulia sindia. Simulia sindia bandu befwe. Khwaumie kimiaka kimikali khufukila ndi buchinga buno tawe. Khukubya bubayi mbolindako 2032, mbolindako 2037, lindako 2042, hiyo maneno tumekataa, sisi sio watoto. Tumesema wakati wetu wa kwenda kwa ile meza ni wapi? Ni saa hii. Tunaelewana? Ni saa ngapi kwenda kwa meza? Si ni saa hizi ni kwenda kwa meza? Na tuko na namba ya kutosha. Ile meza kama ni ndogo, tunaenda kuvunja hiyo meza. Kila mtu akae kwenye hiyo meza. Na mimi najua sisi Waluhya ni watu wazuri, tuko na roho safi. Tukipata nafasi ya kuongoza taifa la Kenya, kila mtu atahisi kwamba ako kwenye taifa la Kenya. Ama namna gani? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hii ujinga kusema Natembeya atapigana na Sifuna, mimi napigana Sifuna kwa sababu gani? Natembeya atapigana na Osotsi ama sijui nani na nani, hiyo ni siasa ya Wetangula na Mudavadi. Sisi ni watu tuko na akili ama namna gani? Tunajua matatizo ya Mkenya iko pande gani. Our individual ambitions must give way to the interest of Kenyans. Ama namna gani? Wanatembea ukitaka kuwa tu president na watu waumie, ama ng'ang'ana mwende mwaguke, Ruto apate nafasi ya pili, utakuwa mkisaidia namna gani? Sisi problem yetu ni kuondoa Ruto kwenye power. Na mimi na Ruto huwa anasema kwamba upinzani haina agenda, ati hatuna akili. Leo iko taarifa habari kwake. Agenda yetu ni moja tu. Tukiondoa Ruto, kumuondoa tu, 80% ya shida zetu zitakuwa zimeenda na yeye. Maana tukimuondoa anatujengea stadium inaitwa Talanta. Hapo ndio sisi tutapishwa kwa hiyo stadium yake. Na kabla tuondoke tutakuwa tumetoa executive order number 1 kuondoa mambo ya SHA, si ndio? Tutaondoa mambo ya housing levy, fanya nini? Iende. Hii mfumo ya elimu ambaye mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, serikali haelewi CBC, yote inaenda, si ndio? Watu wangu, Ruto anatuchezea. Anatuambia ati mtoto akipata E ati ndiye amepita. Yaani tuko na mfumo ya elimu ambayo haiko mahali popote katika taifa, katika ulimwengu mzima, ni yetu tu. Na watoto wao hawasomi kwa CBC. Wote wameenda international schools, wetu ndio wanacheza cheza. Watoto wamefika class 4 hawajui basic arithmetic. Mtoto anaambia 1 plus 1 anasema 11. Maana mtoto ameambia wewe ungependa kuwa nani? Anasema nataka kuwa Ronaldo. Enda cheza. Wewe unataka kuwa nani? Kuwa pastor, kuwa pastor. Enda kwa crusade. Wewe ai bwana, hii maneno mnakubali kweli bwana? Lazima na sisi tunajua, mimi na Jack na Osotsi na hata Sifuna, kama sio elimu watu yangu mimi singekuwa mbele yenu. Elimu inakutoa chini na kuinua tu, ndio? Yule mtu alikuwa anasema kwamba ataondoa hustler waende juu, sasa ndiye amemaliza hustler kabisa, hustler wako kabisa, hata elimu imeisha. Ndio tunasema Ruto afanye nini? Ruto afanye nini? Ruto aende wapi? Bandu befwe, bandu bemumula. Yolanga wakati wa chikura bandu beche nende chisimo. Mala chisimo chomuluya, chisimo chomukusu chibechanga chisimo cha heshima. Banakakambila kakhola ariena khulomanga khuryo kama wakachilurwarike bukhwe byene byose khulimo tawe. Chisimo che musuruali chongene hatutaki sema nini tawe. Tumesemaje? Kenya kana kiongozi na wimebwe noloma chilomo hata masalao kakhabana rekeresia. Lakini balio balango ufungula kumunwa buli mundu kelukhacha imanu kalo Maria no mwana mala bali bo kiongozi yima nende Jack maulile maulile bandu befwe Imanende Wamboka nano na bakusya Nzoia efe kwecha Nzoia. Kwecha Nzoia kumusi. Mala askari bakhupatia kazi kweli kweli. Na mimi nilikuwa nimewaambia Nzoia mnauza hii, mkulima hatapata pesa, wakasema atalipa kila Ijumaa. Nikasema wafanyikazi wote watafutwa, wakasema hapana, wafanyikazi wataongezwa. Nikasema hii mali yote mnauza, Mkenya mwenyewe, Mkenya wa Nzoia, wa Bungoma, wa Bukembe hana habari. Wakasema hako na habari. Saa hizi ukienda Nzoia, wafanyikazi wote walifutwa kazi. Wameandika Wahindi, Wahindi wanakaa ndani ya factory kwa dormitory. Watu wetu walienda nao kulipwa mshahara. Wakulima mpaka saa hizi hata miwa yao kukatwa lazima waungane ndio miwa ikate. Watu wamekaa na miwa kwa mashamba imekuwa miti sasa. Hii umaskini ya Mluya, watu yangu, nikimalizia. Umaskini ya Mluya imepangwa na serikali. Wameuza vitu yetu yote, wameuza Kitinda ikaenda. Wameuza Jinaris kule Malakizi zikaenda. Tulikuwa na kina BAT hapa na Mastermind ikaenda. Wameuza Nzoia, wameuza Pan Paper, wameuza Mumias, wameuza kila kitu. Watu wetu tabaki na nini sasa? Niposa mimi nimesema 2027 khutile riru bandu befwe khupe kura ya kumuchilo mwirekere oja khupe kura khupile kure family yo, angalia watoto wako na wajukuu wako wanakaa namna gani. Siku hiyo uende upige kura ya akili. Nyinyi mkiona watu wote hawa Kalenjin wanapigia UDA, ama Wajaluo wanapigia ODM, ama wale wa Kikuyu wanapigia Jubilee, ama Wakamba wanapigia Wiper, kura inapangwa. Kura inapangwa kuanzia juu mpaka chini, watu wanaelewa mambo ya kura. Sisi Mluya ndiye hatujui mambo ya kupanga kura. Sasa angalia vile wanafanya Osotsi. Osotsi kusema tu kwamba mimi nilikuwa deputy party leader ya ODM. My party leader ameaga dunia, ameenda tu kwa tumepitana. Sasa mbona mmetoa huyu mzee anaitwa Oburu ambaye hakukuwa na chama na chochote kwa chama, mmekuja mmepita ma party leader watatu nikikwemo. Osotsi amepigwa vita kama umbwa, karibu auawe. Na sisi tumesimama na Jaramogi kama Waluya. Tumesimama na Raila. Msemaji wetu wa siasa kwa miaka hii yote amekuwa ni Raila. Angalia vile wananyanyasa Sifuna. Sifuna amehangaishwa. Saa hizi ni Secretary General wa ODM kwa sababu amekimbia kotini. Bure angekuwa ametolewa. Ukiuliza Sifuna, ukiuliza hawa jamaa Sifuna aliwakosea nini? Watasema alifanya nini? Baba Raila mwenyewe alikuwa ameamini Sifuna kweli kweli. Maana Sifuna ndiye alikuwa anaongea kwa niaba yake. Na hawa jamaa wote ambao wanapiga Sifuna wanajua kwamba Sifuna alikuwa anaongea kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Raila amekufa, wananyanyasa Sifuna. Watu wetu sisi tunataka tujenge nyumba yetu. Nyumba ya jirani sio nyumba tena. Tumekataa, tumesemaje? Sisi tunaweka nyumba yetu, na kama kuna mtu yeyote ambaye atakuja Western hii na nyumba yake, atatuambia hiyo nyumba ametoa wapi. Bali maimu rosa alimao tawe, si ndio? Kama ndio mkasema papo ile alima yota. Ama namna gani? Sisi tutakuwa na chama chetu, tuondoe aibu ya kunyanyaswa. Mluya peke yake kwa hii serikali ya Ruto ndiye amefinywa. Huyu Natembeya ambaye naongea mbele yenu, walikuja wakanishika mimi, wakanihangaisha, wakanipeleka kotini, wakafanya nini? Hakuna hata kesi huko. Watu wezi ambao wanajulikana, hata mtu hawezi kuuza. Unatafuta mtu ambaye ni mwembamba kama pambo, unakuja kuhangaisha yeye. Angalia mtu anaitwa Boni Khalwale, alikuwa majority whip kwa Senate, akafukuzwa kama umbwa. Angalia Osotsi, amekuwa chairman wa County Public Account nini Investments Committee, ametolewa. Ametolewa, hajatolewa. Angalia Jack Wamboka, huyu mjumbe wenu, amekuwa chairman wa County Public Investment Committee kwa National Assembly. Kusema tu kwamba bona relo japita kwa Western, ndio huyu yako kwa jua. Wabo ne mara Jack esu kusala kanga ile msasio. Kwa sababu ya Wetangula, si ndio? Yule mtu ambaye anatakana kuangalia maslahi ya Jack kule mbele ndio mnyanyasaji namba moja. Sasa jamii yangu mimi nawaambia leo, tukue wajanja kama watu wengine. Tuondoe aibu ya kuwa jamii kubwa ambayo inatumiwa, kila mtu anajipanga na kuja kutafuta kura Western. Sisi tumesema wakati huu kura ya Western is not available kuja kuchezewa. Wakati Ruto anaongoza Wakalenjin, Rigathi anaongoza Wakikuyu kule Mlimani, Kalonzo Musyoka anaongoza kule Ukambani, kule kule chini, na sijui ni Oburu anaongoza huko kule, si ndio? Hapa pia sisi tuko na msemaji wetu, ama namna gani? Ama namna gani watu wetu? Mambo ya kupitia kwa mabroka imefanya nini? Imekwisha.
Tunaenda kwa hiyo meza direct na tuko na numbers za kwenda kwa hiyo meza. Nikimalizia hapo ni vibaya kweli? Sasa mimi nataka tufunge. Si mnajua mambo ya kufunga?